Katika wale waliomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao kwamba baada yale waliomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakithirisha kufanya toba, na kufanya toba inakubalika katika masiku yote, lakini ukifanya toba katika masiku 10 ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kukubalika kwako kunakuwa kuna wepesi zaidi kulinganisha na masiku mengine. Tena ufanye toba iliyotakasika itakayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toba ambayo itakufanya ulie. Sio toba zetu sisi, mtu kashika tasbihi astaghfirullah astaghfirullah mara 100 basi kashaondoka kashafanya toba. Haijawa toba hiyo. Toba anatakiwa ujipinde Muislamu, uyakumbuke yale ambayo kwamba uliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia uyakumbuke uliyowakosea wanadamu wenzio. Kwa hali hiyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'ani katika surati Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha, enyi ambao kwamba mlioamini tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, toba iliyotakasika, khalisatan lillah, toba ambayo utaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, taubatan sadiqatan khalisatan lillahi Subhanahu wa Ta'ala, toba ambayo kwamba ni ya ukweli kabisa, khalisatan, ambayo imetakata kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio wewe unafanya toba usiku basi kesho yake kila mtu atajua. Utajifanya kulalalala siku hiyo mchana, watu wakuulize, bwana, mbona unasinzia sana? Vipi shekhe? Ah, jana bwana nilikuwa nimekesha sana jana kwa ajili ya kufanya toba. Hakuna kitu hapo shekhe. Taubatan sadiqatan lillahi subhanahu wa ta'ala, tena khalisatan, kwa ajili ya Allah tu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kufanya hivyo na ukayakumbuka yale yote uliyomkosea Mwenyezi Mungu, fuata, inakuwa ni kukubalika zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara moja suila Umar ibn al-Khattab an taubati nasuha, akaulizwa wama taubatu nasuha ya Umar ibn al-Khattab, ni ipi toba iliyotakasika ewe Umar ibn al-Khattab? Umar akasema hiya antatuba, toba hiyo bwana ni ile ambayo kwamba utubie, thumma la taudu ila dhambi alladhi fa'altahu, kisha usirudi katika dhambi ambayo umeifanya, kama la yaudu labanu ila dhari, kama vile ambavyo kwamba hayawezi kurudi maziwa yaliyotoka katika chuchu, ima ya ng'ombe, ima ya mwanamke, ima ya chochote kile, hayawezi tena kurudi maziwa katika sehemu iliyotokea. Hiyo ndio toba ambayo kwamba alipoulizwa Umar bin al-Khattab, khalifa wa pili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema toba iliyotakasika ni mtu kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale aliyoyafanya, kisha asirudie katika yale aliyoyafanya, kama vile ambavyo kwamba hayawezi kurudi maziwa katika chuchu ya sehemu ilipotokea maziwa. Toba ya aina hii anatakiwa Muislamu aifanye katika haya masiku. Sisemi kwamba katika masiku mengine haitakiwi, lakini kufanya katika masiku haya ambayo Mwenyezi Mungu ametangaza kwamba haya masiku 10 ni masiku ya maghfira, kama alivyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake utasamehewa kwa haraka zaidi kuliko ukafanya toba katika masiku mengine. Na wanawachuoni wakaeleza katika kuielezea taubatun nasuha, wakasema Taubatu nasuha hiya allati jamaat fiha thalathata shuruti, toba iliyotakasika ni ile ambayo kwamba imekusanya ndani yake sharti tatu muhimu. Ikiwa mwenye kutubia toba hiyo akatekeleza sharti tatu hizi, basi inakuwa ni rahisi kusamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya kwanza, al-iqla'u, ni mtu kujivua ani dhambi alladhi kana ya'maluhu, kutokana na madhambi aliyokuwa akiyafanya. Kama alikuwa mzinifu akaacha zinaa kabisa, kama alikuwa acheza kamari akaacha kabisa, kama ana duka lake la kuuza pesa, maana siku hizi watu wanauza pesa kwa pesa, wanafanya riba, akaacha kabisa. Hiyo sharti ya kwanza. Hakikisha Muislamu unayependa akhira yako iwe nzuri, usende kupata matatizo. Kama unataka kufanya toba, basi hakikisha kwamba unafanya al-iqla, kujivua kutokana na madhambi ambayo kwamba uliokuwa unayafanya. Lakini jambo la pili, an-nadmu, ni mtu kujuta ala ma hadatha, juu ya yale aliyopita katika madhambi, akakumbuka nilifanya jambo fulani, nilifanya jambo fulani, nimemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anajuta. Leo sisi wengi wetu tutakwenda motoni kwa sababu hatufanyi toba hiyo. Utajikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ufanye istighfari zako nyingi, lakini unakwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaikuta mizigo yako iko vile vile. Masharti ya toba hayakukamilika. Bila sharti hizi Muislamu utafanya toba miaka 50 mfululizo, lakini zikikosekana sharti hizi toba yako inakuwa si yenye kukubalika. Lakini jambo la tatu akasema al-azmu, ni mtu kuazimia ala adami al-auda, ya kukosekana kurudi tena katika madhambi hayo. Leo tuna watu wengi tu humo ndani, kuna watu wengi wameondoa vimada katika majumba, lakini baada ya Ramadhani anarejea tena. Wala usidanganye kwamba una kitu mbele ya Allah katika funga yako. Umemtoa kimada bwana, nenda kwanza, Ramadhani ikimalizika inshallah utarejea. Na yeye baada ya Ramadhani siku ile ile tu haraka sana anarudi nyumbani, mambo yanaendelea. Al-azmu ala adami al-auda ni kuazimia kwamba haya ambayo kwamba nimeyafanyia toba sitorudi tena, sitoyarudia tena. Wa hadhihi tauba, na toba hii tunayozungumzia hapa ni ile ambayo kwamba idha kanat almaasiyatu, yatakapokuwa maasia hayo mutaalliqun, yameshikamana baina alabdi wa khaliqihi, yani madhambi ambayo umeyafanyia toba haya ni yale ambayo kwamba yameshikamana baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayakutaalaki na haki za wanadamu, hayakutaalaki na haki za wanadamu. Toba yenyewe labda hukuswali, hukwenda hija, hukutoa zaka, haya yametaalaki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kanat al-ma'siyatu mutaalliqun bihaqi adami, itakapokuwa maasi hayo yameshikamana na haki za wanadamu, fashurutuha arbaa, sharti zake zitakuwa nne. Sharti zake ni nne. Hadhihi thalathatu almadhkura, kwanza haya masharti matatu tuliyoyataja katika hii toba ya mwanzo. Lakini sharti la nne kwa huyu ambaye kwamba toba yake imeshikamana na haki za wanadamu, an yaqraa an haqi sahibihi, ajitakashe Kutokana na haki ya sahibu wake aliyemfanyia jambo hilo. Na yako mengi, inawezekana kumwibia kitu chake, anauliza, wanasema bwana, mimi sijui. Umefanya fitna kwa watu huko, akapata madhara kwa sababu ya maneno yako, umemsingizia huyu bwana mwizi bwana, na hivi na hivi, watu wanamsema vibaya mtaani huko kwamba bwana fulani bwana mwizi, jina lake likachafuka.